بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آداب الاقتراض وآثاره. Na miongoni mwa yale ambayo yanatakikana katika jambo la kukopeshana tumeona ni tawthiqu dain, kulidhibiti deni. Njia ya mwanzo ni alkitaba, wathani alishhad, na njia ya pili ni kuweka mashahidi. Na panashurutishwa katika ushahidi huo yule ambaye atakayetoa ushahidi awe ni baligh, aqil, na awe ni muislam, na awe ni muislam. Walqudratu ala alkalam waladala walhifdh, na pia awe na uwezo wa kuzungumza na kufanya uadilifu na kuhifadhi. Na haya yametajwa katika aya mbalimbali ndani ya Qur'an. Allah anasema wastashhidu shahidaini min rijalikum, na wekeni mashahidi wawili katika watu wenu wa kiume. Fa in lam yakuna rajulain, ikiwa hakuna wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili, mimman tardhauna min ash-shuhada, katika wale ambao mnawaridhia katika mashahidi. Antadhilla ihdahuma, ikitokezea amepitikiwa, amesahau, amejingikiwa mmoja wao katika wale wanawake, fatudhakiru ihdahuma al-ukhra, basi mmoja wao amkumbushe mwenzake. Wala yaba shuhadau idha ma du'u, na wala wasikatae hao mashahidi pale wanapohitajika, wanapoitwa. Kwa hiyo Allah aliposema wastashhidu shahidaini min rijalikum, na wekeni mashahidi wawili katika watu wenu, hapa Allah ameamrisha bil ishhad ma'a alkitaba li ziyadati at-tawthiqa, ameamrisha jambo la kuwekwa mashahidi pamoja na kudhibiti kwa kuandika, kwa kule kuthibitisha au kupata ziada ya ule madhubuti katika kulihifadhi deni. Allah akasema fa in lam yakuna rajulain, ikiwa hawakuwa ni wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili. Wa hadha nasun ala anna al-amwal yushtaratu fiha rajulain au rajulun wa imra'atan. Na hii ni dondoo ya wazi kwamba mambo ya mali panashurutishwa ndani yake wanaume wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Antadilla ihdahuma, yani almar'atayn idha nasiyat ash-shahada, akisahau mmoja wao katika wale wanawake wawili, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, basi mmoja amkumbushe mwenzake. Kwa hiyo Uislamu umehimiza juu ya jambo la kuweka mashahidi katika masala ya madeni, katika masala ya deni watu wanapokopeshana. Ni ipi hukumu yake? Ni ipi hukumu yake? Na kabla ya hapo kutazama hukumu katika aya hii tuliyosoma, Allah anasema mimman tardhauna min ash-shuhada. Manake hii inaonyesha al-udul al-murtadha dinuhum wa salahuhum, ni uadilifu yule ambaye alioridhiwa dini yake na wema wake, alioridhiwa dini yake na wema wake, na yule ambaye alijiepusha na madhambi makubwa na kuyashikilia yale madhambi madogo madogo. Ama hukumu ya kuweka ushuhuda katika deni ni masala ambayo kuna khilafu baina alulama, je ni wajib au si wajib? Lakini kama anavyosema Ibn al-Arabi, wadh-dhahir as-sahih anna al-ishhad laysa wajib wa innama al-amru bihi amru irshad litawathuq wal-maslaha wa huwa fi an-nasi'a. Akataja maelezo, anasema dhahir katika kauli ambayo ni sahihi, kuweka ushuhuda sio wajibu, yani haisemwi kwamba deni hili halikupita wala halikuzingatiwa katika sheria kwa sababu hapakuwa na mashahidi, la. Lakini hii amri imekuja katika njia ya kuongoza na kuleta maagizo katika jambo la kudhibiti na kuleta maslahi, ili watu wasije wakazozana, watu wakaja kugombana huko mbele wanakoelekea. Kadhalika katika mambo ambayo Uislamu umekuja nayo yenye kuleta udhibiti wa deni ni arrahnu, kuweka rehani. Arrahnu ni kuweka rehani. Wa huwa tawthiqatu daynin bi'aynin yumkinu istifa'uhu minha au min thamaniha wa huwa jaizun bilkitabi was sunna. Nao ni kuweka udhibiti wa lile deni kwa kuweka kitu ambacho kinawezekana kulilipa lile deni au kuchukuliwa thamani yake katika kitu hicho. Na jambo hili la arrahan, rehani, ni jambo lenye kujuzu kwa kitabu na sunna, imekuja katika Qur'an na sunna na ijma'. Watuufia an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudi, na mtume alikufa hali ya kuwa guo lake la kivita liko rehani kwa mmoja katika Mayahudi, kama alivyotaja haya al-Imam al-Bukhari. Anasema Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtara ta'aman min yahudi ila ajal wa rahanahu dir'an min hadid.
Mtume alinunua chakula kutoka kwa Myahudi mmoja kwa muda maalum na akaweka rehani kwake yeye nguo ya chuma. Waajmaa alulama ala jawazihi, na wanaviona kwa kubaliana juu ya kujuzu kwake jambo hili. Walhikmatu minhu hifdhu lamwali wassalama. Mimi nakuja kwako nakopa milioni 20. Kikawaida haya ni mambo mazito katika nafsi, lakini naweka kitu ambacho mimi nakihitaji nakipenda cha milioni 40 au milioni 30. Kitokezea nimeshindwa kulipa lile deni kwangu juu yako, basi wewe utachukua deni lako kutoka katika mali hii na kilichobaki unarejeshea. Kwa hiyo hikma yake ni kuhifadhi mali, wasalamata laha min at-taya, na kule kupatikana usalama wa mali hiyo kutopotea. Waqad la yajidu almuqtaridhu man yaqridhuhu biduni rahn, na huenda asimpate yule aliyemkopesha aliyemkopa pasi na rehani. Muda mwingine mtu anakopa anatoweka, anahama nchi, anaondoka. Wa fi dalalatun ala jiddiyatu almuqtarid fi sadad, na hii pia ndani yake kuna dalili juu ya ukweli wa yule aliyekopa yule katika jambo la kulipa. Anaonyesha kwamba huyu lengo lake ni kweli, amefikwa na shida, atalipa hili deni. Waqad yattaru ilayhi inda ta'adhuri alkitab walishhad kahali safar, na muda mwingine mtu anaweza kuwa analazimika kulifanya hilo, anashindwa kuandika wala kutafuta mashahidi, akaona atoe sehemu ya mali yake, amekopa, anatoa kitu ambacho kitachokuwa ni ushahidi juu yake. Allah anasema wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, basi ikiwa mpo safarini na wala hamjampata muandishi, basi toeni rehani ambayo itakayoshikiliwa na yule ambaye aliyekopesha. Wa yushtaratu li sihhati ar-rahni ma'rifatu qadrihi wa jinsihi wa sifatihi wa imkaniyati qabdihi. Anasema na panashurutishwa kusihi hiyo rehani kutambua kiwango chake, namna yake, sifa yake, uwezekano wa kushikwa kwake na kukamatwa kwake. Wa ayakuna arrahinu jaizu tasarruf mamlukan lahu, na awe yule mwenye kuweka rehani ni mtu ambaye anajuzu kukitumia kitu kile, manake amekimiliki, ni kitu chake. Watakunu alainu mimma yasihu bai'uha, na iwe ile kitu kinachotolewa ni katika vitu vyenye kusihi kuuzwa, likai yumkinu listifa'u minha, ili iwezekane kutekelezwa deni lake kutoka katika mali hiyo. Kadhalika ndugu zangu, katika namna ya kulidhibiti deni katika Uislamu, adal adhaman, ni mtu kuchukua dhamana. Wa huwa iltizamu ma wajaba ala ghairihi, nayo ni mtu kujilazimisha kilichowajibika kwa mwingine, maa baqaihi ala almadhmuni anhu, pamoja na kubakia kwake kwa yule ambaye alodhaminiwa deni hilo. Waltizamu qad yajibu aidan, na kule kujilazimisha huenda ikawajibika. Yani ndugu yangu anakopa deni, mimi nabeba dhamana, asiporejesha deni nitalipa mimi. Ka an yaqula ma a'taita fulan fa huwa alayya, mimi nikaja nikakwambia ulichomkopesha au ulichompa mtu fulani hicho nakibeba mimi, kipo katika dhima yangu. Na haya yametajwa katika kuthibiti kwake juu ya kitabu cha Allah na Sunna. Allah anasema waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim. Katika surati Yusuf Allah alielezea kadhia hii aliposema waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim, na kwa yule ambaye atakayeleta. Hapa ilikuwa nazungumzwa kadhia kile kilichokuwa kimepotea katika kisa cha Nabii Yusuf. Akasema na kwa yule ambaye atakayeleta hicho kilichopotea, waliman jaa bihi himlu ba'ir, atapewa himlu ba'ir, maanake ni chakula cha shehena nzima iliyobebwa na ngamia. Manake kwa yule ambaye atakayekuja nacho kitu hicho kilichopotea akabeba dhamana, himlu ba'ir, atapewa shehena nzima ya ngamia. Wa ana bihi zaim, na mimi nachukua dhamana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo amechukua dhamana kwa yule ambaye atakayelifanya hilo. Warawa at-Tirmidhi marfu'an, az-za'im gharim, az-za'im gharim, manake yule anayebeba dhamana ni mwenye kugharamika kuchukua jukumu ya kitu kile, ay dhamin, ni mwenye kudhamini. Wa ajma'a al-ulama ala jawazi ad-dhaman, na maulama wamekubaliana juu ya kujuzu kubeba dhamana. Wa yu'addu min uqudi at-tawthiqat lid-duyun allati tuhfadh biha al-huquq, na hii inahesabiwa ni katika vifungo vya kulitia uzito lile deni katika vile vyenye kuhifadhi au vyenye kuhifadhiwa kwa vitu hivyo haki za watu, kama alivyotaja hayo al-Imam Ash-Shafi'i na wengineo katika maulama, al-Imam Shafi'i kwenye Ummu. Halafu jambo la mwisho katika nukta hii, al-kafala, jukumu kubeba dhamana. Yani kafala Wanasema iltizam ihdar man alayhi haqqun mali li rabbih, ni kuchukua dhima, kujilazimisha kumhudhurisha yule ambaye mwenye haki ya kimali kwa muhusika. Yani kuna mtu amebeba dhamana ya kulilipa deni, lakini kafil ni yule anayechukua dhamana ya kumleta mhusika, kwamba yule mwenye kudaiwa amekimbia, mimi nitamleta hapa. Wa huwa waqi'un ala badani almadin, na hii inakuwa kwenye mwili wa yule mwenye kudaiwa. Wayabra'u alkafilu bimauti almakful, na anakuwa mbali aliyobeba dhamana huyu kafil kwa kifo cha yule ambaye aliyobeba dhamana, au hudhurihi, au pale anapohudhuria tu. Kama mfano mimi nilisema huyu asipolipa mimi nitamleta hapa, akaja yeye mwenyewe, basi mesha na dhamana tena. Wayaltazimu alkafilu bidaini almakful idha lam yahdhuru, na atabeba zima huyu kafil kwa deni la yule ambaye alimchukulia dhamana itapokuwa hakumhudhurisha, idha lam yuhdhiruhu ma'a imkaniyati dhalika, itapokuwa panawezekana hilo. Walfarqu baina adh-dhamani walkafala, tofauti iliyopo baina ya adh-dhaman na kafala, anna adh-dhamana waqi'un ala dayn al-madhmun, kwamba dhamana ipo katika deni la yule ambaye mwenye kudhaminiwa, wa badanihi, na mwili wake. Walkafala waqi'atun ala badani al-makfuli faqat, na kafala ipo katika mwili wa yule mwenye kubebewa dhamana, maana kumhudhurisha tu pale alipo. Wa binisbati lirahni wadhamani walkafala faqad yastaghni anha almuqrid bilkitab walishhad, na kwa mnasaba wa rehani na dhamana na kafala, yule ambaye mwenye kukopesha anaweza akawa hahitaji tena jambo la kuandika wala kuweka mashahidi. Ama idha raa anna haqqahu la yuhfadhu bihima, ama akiona haki yake haihifadhiwi kwa mambo hayo, faqad kafala lahu ash-shar'u haqqahu birrahni wadhaman walkafala. Ama atapona haki yake haihifadhiwi kwa mambo hayo ya kuandika na kuweka mashahidi, basi tayari sheria imemchukulia dhamana mtu huyu kwa haki yake kwa kuweka rehani, imempa fursa ya kuweka rehani na dhamana na kafala, na dhamana na kafala. Haya ni katika mambo muhimu ndugu zangu ya msingi ambayo inawajibika wakati wa kuyafanya mambo haya ya kukopeshana, kuichunga sheria ya dini ili mtu asije akaingia katika majuto na lawama anakokwenda, kwa sababu mambo haya nafsi za wanadamu zinaghurika na mali na zinabadilika baada ya kupata. Anapokuja mtu kukukopa, tofauti na wakati ule wa kurejesha mkopo huo. Nasallallahu salamata alafia wa barakallahu fikum.